Hi Alex.
Naam, vipi watu wangu, mimi ni Mercy Blessing na hapa leo hii jamani, tumetafuta milionea ambayo mmekuwa mkisema kwamba tumtafute tujue pesa ametumia vipi, mambo inakwendaje, na milionea yuko hapa.
Alex ni aje?
Tupo tayari kukabiliana na yeye moja kwa moja.
Yeah, Isaac.
Kwa hiyo nipishe tu kidogo niweze kumpisha pia akuje hapa tuzungumze mawili matatu tujue mambo iko vipi, pesa amekula ama amezifanyia biashara.
Yeah, I'm sick. Oh, sorry.
Karibu sana.
Niko poa
Shadrack Omondi.
Uko fiti?
kabisa kabisa, niko fiti.
Nuru.
Nuru Maloba Okanga, Kakamega, Matungu, Kholera Ward.
Upcoming mheshimiwa.
Upcoming Mheshimiwa 2027, acting MCA for now.
Hey, pesa imekubadilisha bwana.
Ah, si mambo na pesa imebadilisha. Unajua, kando na pesa, nyota ya mtu iking'aa imeng'aa.
Eh? Nyota iking'aa imeng'aa.
Nyota ikichomoka, mimi naamini Mungu ni mkubwa kuliko vitu zote. Yeah.
Unajua pesa ikishaingia hata sura, waona Nuru Okanga hakukuwa hivi. Mwangalie tu.
Ah, mimi nashukuru Mungu babu, watu wengi sana wananiita milionea, na hiyo mtu akikuita milionea lazima ushukuru Mungu kwa sababu neno milionea inafaa uitikie ndio ikuje ikue.
Milionea. Kweli. Lakini wewe ni milionea. Lakini wewe ni milionea.
Ah, mimi kulingana na venye watu wanafikiria ama venye watu wanajua, wanasema mimi ni milionea na sikatai, nakubaliana wao 80% ama 50% kwa sababu in future itakuwa milionea sababu kipo ama kiaja.
Naam. Naam. Wanasema kisemacho kipo na kama kipo kwa sasa kiaja.
Akipo kiaja, yeah.
Alright.
So mimi nashukuru Mungu kwa hizi vitu zote.
Ward, sorry.
Watu wameniita milionea, wengi wamenipigia simu, tupatieko pesa ya Mheshimiwa Oscar Sudi, tupatieko, tugawieko.
Naam.
Watu wengi wamenipigia simu, leta pesa. Wengine hata wanakuthreaten kwa simu, leta pesa ama tutaikujia.
Naam.
Na mimi kwa hizo vitu zote na huwa nawaambia wale ambao wananithreaten, wananiambia tutaikujia, nawaambia kujieni tu, mimi niko Nairobi.
Naam. Na ndo maanake nimekuja ndio uweke wazi kile kitu ambacho kimefanyika. Maanake watu wengi saizi wanajua una pesa, wakiona Nuru anatembea pale lazima ujifiche. Maanake wengi wanaweza wakafuatilia kule. Kwa hiyo ndo maana nimekuita hapa uambie watu wazi, pesa haipo. Nuru hana pesa kwa sasa, pesa ishaingia kwingine.
Mimi nashukuru Mungu sababu tulikutana Mheshimiwa Oscar Sudi ndiye amebadilisha jina yangu nikaitwa milionea.
Naam. Naam. Na kabla tufike pale Nuru, ningependa kuuliza labda hapo nyuma kidogo umekuwa ukiongea na Oscar Sudi ama mulipatana vipi ama ni safari gani ambayo umekuwa ukitembea mpaka ukakuja kupatana na yeye?
Safari yangu mnajua, kila mtu anajua mimi ni mtu nimekuwa wa siasa na mimi nimekuwa na msimamo mkali sana, na hiyo msimamo mkali ndiyo imenisaidia.
Naam. Naam. Naam.
Nimekuwa na msimamo mkali kwa ODM Azimio. Mimi watu walikuwa wananiita diehard wa Raila Amolo Odinga, diehard.
Wa Raila Amolo Odinga. Naam.
Ukiangalia Jacaranda, mimi the only nimekuwa kijana shupavu barubaru ambayo najituma, ambayo ninaongea bila uoga, na nimefanya hivyo kwa sababu sikuwa nafanya hivyo kwa niaba ya Raila Odinga.
Barubaru. Naam. Naam.
Nilikuwa nafanya hivyo kando na Raila Odinga kuwa kinara ya Azimio, nilikuwa nafanya hivyo nikijua ya kwamba one day one time mimi ni kiongozi hapo mbele.
Naam. Mambo itabadilika. Naam.
So hiyo msimamo yangu nimechukua ya siasa, sijachukua msimamo kwa sababu ya Raila Odinga.
Naam.
Hapana.
Lakini yamekusaidia.
Raila Odinga mimi naweza sema amenisaidia kwa kunipatia platform yake.
Naam.
Kwa sababu unapoona baba tulikuwa tunaenda Mombasa ananiita naongea. Western ananiita naongea.
Naam.
Kisii niliongea. Narok nikaongea.
Naam.
Hapa Nairobi tukawa na mkutano akaniita nikaongea.
Naam. Na kuna wakati pia umekuwa ukizunguka, sijui mlikuwa mnaita nini something, vijana wa Raila Amolo Odinga mlikuwa naam, naam, naam.
MDD, MDD. Ya hiyo wakati tulikuwa kwa MDD, jeshi ya baba ya MDD, na tulikuwa na uniform.
Naam. Naam, jeshi. Naam.
Mimi niko na uniform yangu ile paka iko kwa nyumba.
Hata wa leo.
Hata kesho naweza faa nikuje nayo Jacaranda, wazee ukumbuka.
Ujikumbushe.
So tulikuwa hapo MDD na tumefanya mambo mingi.
Naam.
Ukiangalia mimi nimeshikwa kwa hii government.
Naam.
So hiyo msimamo ya siasa, na pia nashukuru Obinna, kijana Obinna amechangia mimi kukutana na Mheshimiwa Oscar Sudi.
Naam. Naam. Lakini Nuru, kabla tuendelee pale, tumekuona kwa mitandao mara mingi sana unamkashifu Oscar Sudi ambaye ni mheshimiwa. Unamkashifu sana, wasema wewe hujasoma kama mimi, sisi tuko level moja. Na wajua sijui ni siasa ama
Ile kitu mimi nimekuja kurealize ni kwamba siasa haina enemy.
Kweli.
Kwa sababu the same thing ile nilikuwa naongea and the same thing baba alikuwa anasema, mikono ya Ruto ni chafu, haiwezi msalimia.
Naam.
Mimi nimepigia baba mara mingi simu wakati ile maandamano inachacha, mwambie ai baba, hatutafika hapo mbele tena, hii maneno ipinduke ikuwe ya dialogue. Hata hapana, wewe ni kijana yangu, mimi nakwambia mikono ya huyo mtu ni chafu, mimi siwezi salimiana na mikono chafu.
Anakataa katakata.
Muulize, ah, baba uko sure?
Naam. Naam.
Hii safari ambayo tunaenda hii ya maandamano, vijana wanakufa, nini inafanyika? Haitafika wakati uone Kenya ni kubwa kuliko wewe, useme Kenya ni kubwa kuliko wewe, wacha nijitoe ama tuende kwa meza.
Wacha nijitoe.
Akasema hapana, mimi nikienda kwa meza lazima watu wangu, nyinyi vijana ambao mmepigana, lazima mkue kwa hiyo table, kwa sababu pia nyinyi mko hapo mnapigana, mnashikwa.
Wapate kitu. Naam.
Mimi baba mara mingi amekuwa akiongea open, na mimi nimekuwa nikiongea na baba open, na nikawa proud.
Unaongea moja kwa moja na yeye.
One on one kwa simu tunaongea na yeye, kwa sababu niko na namba yake, hiyo siwezi kataa, tunaongeanga na yeye.
Naam. Naam.
Na zingine naweza kuwa nataka kumsalimia nimpigie, saa zingine Ogeta anashika.
Naam.
Na mimi nashukuru sana kama kuna baadhi kwa wale security wako na heshima upande wa baba Ogeta.
Naam. Naam.
Ogeta nikipiga simu kama ako kwa duty, atashika aseme baba ako busy, nipigie masaa fulani.
Anachukua simu. Naam.
Hiyo masaa nikipiga anapea baba.
Naam. Naam.
Ogeta mimi namheshimu. The same Ogeta ameshainitumia 20,000. Ile wakati nilikuwa na tournament nyumbani.
Naam.
Nilimpigia simu nikamwambia mimi niko na tournament nyumbani, unajua nataka MCA, so natengeneza ground, nimeamua kukeep vijana busy.
Naam. Naam.
Ogeta akaniambia nitaangalia jioni. Ilipofika jioni sikumpigia, kesho yake saa 3 akaniwekea 20,000. Akanipigia akaniambia nimekuwekea pesa ya mipira, enda ununue vijana wajienjoy. So Raila Odinga nikiwa naongea na yeye every time, namwambia baba, sasa hii maneno imechemuka. Hata juzi Gen Z wakiwa wanafanya maandamano, nikampigia.
Mambo ikachemka kule.
Mambo ikachemuka, namwambia baba, sasa ground iko sawa. Na watu wanasema usijaribu kusalimiana, usijaribu.
Kukuja kusalimiana na maandamano tuachie tuendelee.
Aki maandamano sasa wewe kaa kando, wachia Gen Z.
Ghafla bin.
Baba akaniambia mimi nasikia na wewe ni kijana ambao uko na stand, tutatumia hiyo msimamo yako.
Naam. Ghafla bin vu.
Ghafla binivu Uganda, baba picha pia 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 na Museveni. Nikashtuka, mtu akanitumia kwa WhatsApp na akanipigia. Alikuwa kutoka Eldoret, akaniambia umejifanya mjanja, baba wenu tumeita, ako ndani ya serikali.
Naam. Ako ndani ya serikali.
Nikamwambia acha ikuwe hivyo. Nikapigia baba, baba hakushika simu. Nikapiga, hakushika.
Hakushika.
Nikapiga, hakushika.
Kumbe ashaenda upande mwingine.
Nishaenda. Na mimi pia naweza sema ile muda baba amesaidia Kenya.
Naam.
Umosha alisema ya kwamba penye baba amechukua Kenya, venye aliichukua akaiweka mahali, pia sisi tunataka tuchukulie hapo tuweke mahali, sababu sisi ni viongozi wa kesho, na mimi naamini uongozi iko kwa vijana.
Tuweke pahali. Naam. Kweli.
So mimi sina wasiwasi kando na baba kwenda kwa serikali, wacha wapushi.
Na kitambo aingie kule asalimiane, hatujaona salamu lakini tunajua Wakenya akishaenda kule tunajua ni salamu hivi hivi tu. Labda hajakupigia simu akwambie kijana wangu uliniongelesha.
Baba mimi tangu aingie kwa government naongeanga na Ogeta.
Naam.
Baba mimi mwenyewe hata juzi nilikuwa nataka kuarrange mkutano na yeye, nikapigia Ogeta, nikapigia wale wanakuwa karibu na yeye, nikasema tafadhali mniandalie mkutano na baba. Ghafla binivu baba amesafiri, ako nje. So mimi tangu baba aingie kwa government, mimi kusema ukweli mbele ya Mungu sijaiongea na yeye.
Haujaongea na.
Naongea tu na Ogeta, namwambia Ogeta mambo vipi, poa, baba ako aje, baba ako poa. Hivyo tu. Mambo ingine ya oh. Mimi si naweza sema sijaiongea na baba tangu baba join government.
Na ni kitu gani hasa umefikiria ndiposa useme kwamba uandaliwe mkutano kule na uzungumze naye?
Mimi kuna baadhi ya maneno mimi nataka kumwambia ambayo siwezi sema kwa kamera.
Naam. Naam.
Nikisema kwa kamera itaonekana kuwa aibu. Mimi nataka nikutane na baba one on one.
Naam. Naam.
Nimwambie, nimueleze baba, mimi nimefinyika hapa, niko hivi, niko hivi, niko hivi. Baba sahii ako na nguvu.
Kweli.
Kusema ukweli venye Omosh amesema ni jambo la aibu sana sisi vijana hapa Jacaranda, mimi Omosh, hasa sisi ndio tumekuwa mstari wa mbele.
Kweli.
Ati Omosh anasema ana kazi,
Ana pesa ya kulipa nyumba.
ana pesa ya kulipa nyumba.
Naam.
Najua Omosh pia ameogopa kusema. Mimi Omosh ni rafiki yangu sana kabisa, sababu hii siasa Omosh alikuwa hana, pia mimi nilikuwa sina.
Naam. Naam. Naam.
Alikuwa anakuja na slippers ya blue na red, pia mimi nakuja blue na red, shati moja shati moja. Na hiyo ni ukweli ya mambo.
Naam.
Tumetoka mbali kwa hii siasa.
Naam.
Na mimi kila time nilikuwa nakaa na Omosh. Mimi ndio nimeleta Omosh kwa siasa.
Naam.
Wenye amesema baba alikuanga na mkutano, tulikuwa tunatumia pesa yetu.
Naam.
Tunaenda. Wakati tulienda Mombasa, nakwambia tulipitia maisha ngumu. Kama sio watu wa nje. Tuliingia TikTok, tukaongea, tukatumiwa pesa. Tulipitia shida hata kurudi, tukakata SGR na pesa yetu. So mimi Omosh ni rafiki yangu sana.
Naam.
Ni jambo la aibu ya kwamba watu wa Azimio, tuko na magavana wengi sana Azimio. Wengi.
Kuna wabunge wengi sana.
Kuna wabunge wengi.
Naam.
Wale wanaweza sema hawa vijana wawili wacha tuwapee mahali. Kando na ile pesa Oscar Sudi amenipea anasema, oh, nimenunuliwa. Mimi sijanunuliwa. Na only mbunge Babu Owino ndiye alinipigia simu akaniambia, bro, umesava.
Naam.
Hiyo pesa enda nyumbani ununue kitu ya maana ikuwa hapo.
Naam. Weka kitu. Naam.
Na ndio unaona nimeenda nyumbani nikanunua kitu ya maana, tinga tinga, na hizo vitu naona nyumbani. Lakini upande wa Azimio mimi nakwambia ukweli itabaki kuwa ukweli.
Kweli.
Ukweli itabaki kuwa ukweli. Wakati mimi nimekuwa nikishikwa kila wakati, baba alikuwa ananishughulikia. Mimi nataka nikwambie hii ya mwisho nilishikwa, nikapigwa cash bill ya 100,000. Hakuna mwanasiasa alinipatia 10 bob. Upande wa Azimio hakuna.
Naam.
Mimi kama sio mimi mwenyewe kujikakamua. Unaangalia hiyo video nilitumanisha pesa kwa nyumba Home Bank. Ile nilikuwa na save ya harusi.
Naam. Naam.
Ikabomolewa, ni ikalipwa na ikalipwa late, lakini nikajikuta nikapelekwa Inda, nilikuja kutolewa kesho yake. So upande wa Azimio yule mtu pia amesimama na mimi, na ukweli ibaki kuwa ukweli.
Naam. Naam.
Unaona huyu kijana anaitwa Babu Owino, wanamchukia, lakini Babu Owino ako na majukumu mingi na ako na watu wengi.
Naam. Naam.
Babu Owino amenisupport kabisa, kaniambia bro, we ni kijana mwenzangu, lazima umetoka chini, lazima nikushike mkono.
Naam. Kweli.
Babu hata nikimpigia simu saa 8 atashika.
Na tunaona pia alikuwa anakushughulikia sana wakati mtoto alikuwa hospitali.
Wakati mtoto wangu alikuwa mgonjwa, kama sio babu mtoto wangu angekuwa amekufa.
Naam.
Nilipigia Babu Owino saa 8 kama mtoto amewekwa kwa oxygen. Kuna dawa ilikuwa inataka inunuliwe cash 12,000. Nikampigia, sikuwa na kitu. Babu akanisikiza, nikamtumia namba ya daktari. Babu Owino alituma 12,000 kwa hospitali.
Naam.
Ikafika mtoto amefutwa. Nikapigia hao viongozi wa Azimio wote, hakuna mtu alishika simu.
Hakuna.
Babu Owino ndio only aliandika hiyo barua ya kuwevu. Wakakataa, wakasema die hard wa Raila Odinga, tuwevu bili yake. Na Raila Odinga ako na pesa. Hiyo ni ndoto.
Hatuwezi.
Hatuwezi. Mpaka Kindiki akatokea, akalipa kupitia kwa Makarena.
Naam.
Kindiki akatokea, akalipa 900,000. Na mimi mtu ambaye mimi nimepiga Kindiki sana kwa bunge.
Mtu ambaye mmekuwa mkimpiga sana. Naam.
Nimepiga Kindiki kupiga. Nimepiga, lakini Kindiki hakuangalia ile kupiga nilimpiga.
Alijua ni siasa.
Alijua ni siasa.
Na pia kuna mahali unamwambia kaa sawa. Naam.
Kaa sawa, kuna mahali pia nanyorosha.
Naam.
Kindiki akatokea, akanisaidia na akanipatia 40,000 hiyo siku ya kuingia nayo kwa nyumba.
Naam.
So tangu hiyo Kindiki anisaidie, mimi sijai kutana na Kindiki one on one.
Naam.
But kwa hii video mimi na request kama naweza kutana na Kindiki, nimpigie tu asante.
Naam.
Sina kitu yenye naweza kumpea.
Naam.
Sina. Mimi sina kitu yenye naweza pea Kindiki.
Naam.
Kindiki ni milionea.
Ako na pesa.
Nataka nikutane na yeye pia niongeze ingine.
Naam.
Kando na yeye 900 alitoa, anipee kitu kama 500 tena ili maisha yangu iinuke.
Ufanye biashara. Ukae Karen, uache kuambiwa na watu unaishi Karen.
Venye Omosh amesema tunaenda Jacaranda kwa sababu unakaa kwa nyumba, unajua sometimes pia wanawake ni shetani.
Naam.
Ukikaa na bibi kwa nyumba kila kutoka asubuhi mpaka jioni mtakosana.
Anashughulika mwanaume wa aina gani wanakaa kwa nyumba.
Mwanaume aina gani tena mtaanza kukosana hapo.
Naam, naam.
So Jacaranda tunakujanga tuongee, mtu saa zingine ako Amerika anaona hiyo video yako anakupigia sema, Okanga umeongea, shika 2,000, shika 3,000.
Well done. Naam.
Mimi hata nyumba yangu kuna mama mmoja ambaye anakaa US, ambaye saa zingine anakaa kaanga ananitumia pesa ya nyumba nalipa kutoka US.
Naam.
Tuko na wabunge wangapi?
Wengi ambapo hao watu wangekaa pamoja waseme hawa vijana, wacha tuchukue hii responsibility tuwalipienge nyumba.
Wengi sana, wengi sana. Naam.
Tuchukue responsibility. Hata siku moja mbunge ajitokeze tu aseme nimekufanyia shopping ya miaka 2.
Naam.
Shopping ya miaka 2 ni kukuwekea 300,000 kwa akaunti yako.
Naam.
Utafungua biashara. Bibi yangu ni salonist, anajua kushuka.
Naam.
Nimekosa ile mbinu financial.
Financial. Naam.
Saa angekuwa amefungua saluni na ingekuwa imeshika tangu tukutane naye.
Naam.
Lakini inafika wakati ukipiga budget unakuta inafaa ukuwe na 400,000 ama 300 na huna.
Naona.
Hii pesa yenye watu wanasema oh, Oscar Sudi amekupea pesa, wewe ni milionea. Mimi Oscar Sudi nashukuru yeye ndio mwanasiasa wa kwanza kunipatia pesa mingi ya maana ya kufanyia kitu.
Naam. Kutoka uanze siasa.
Kutoka nianze siasa, Oscar Sudi sasa ndiye amenipea 700,000 cash kwa akaunti yangu.
Naam.
Cash. Na nikakimbia nyumbani kufanya zile vitu tuliagree. So hiyo pesa yenye walinipea, nimeenda nyumbani, nimenunua tingatinga, nimeweka store, nimefanya vitu mingi.
Naam.
Saa hii watu wanasema oh, niko tu na ile kidogo ya kukula. Lakini ile pesa ya kusaidia mtu kama mmoja amelemewa rent ya 10,000. Mimi kama mmoja rafiki yangu, songa mbele.
Hauna.
Sina hiyo 10,000, sina hiyo, ni kusema ukweli. Omosh ajipange mbele. Najua venye ameongea kwa kamera akasema ya kwamba amelemewa rent.
Ni kweli.
Well wishers watakuja. Sasa tuko kwake.
Watakuja. Naam.
Tuko kwake. Lakini hii nyumba unaona hizi vitu ni za pesa.
Tuko kwa Omosh wana.
Yeye pia hawaje kutuenjoy. So mimi nasema hivi, well wishers watasupport Omosh.
Naam. Naam. Na ni vizuri pia wasimame na vijana, vijana ambao wamekuwa wakipigania haki.
Na ni vizuri pia, unajua mtu kama yule anaitwa nani huyu anatembea kwa magari akikosoa,
Morara.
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 Naam.
Unajua Wakenya pia sijui ni bias ama ni nini. Morara, mimi ninaamini siasa yangu tukisimama na Morara kwa platform haizi niosha. Ataniosha kwa kizungu, anajua.
Lakini kwa siasa ile
Kwa siasa deep kuchambua na kuongea one on one, kuface mtu hivi hawezi.
hawezi. Naam. Na tutamtafuta tukae na nyinyi wawili tuzungumze.
So Morara tena, Morara ni mtu anajitakia. Hana haja na Wakenya. Mimi naweza sema hapa live na hii video mfikie.
Naam. Naam.
Kwa sababu huyu jamaa kama wewe unasema Ruto hajafanya kazi. Unatembea ukionyesha miradi zenye hajafanya. Hapa Jacaranda anajua, Morara anajua Jacaranda, anajua mimi, anajua Omosh.
Naam.
Mbona asituite kama yeye ni mtu anataka benefit kwa Wakenya?
Na vijana pia.
Tuunde timu.
Naam.
Unajua kutembea peke yako si mzuri.
Kweli.
Hata Raila Odinga atembeangi peke yake. Morara umeshaimuona na mtu?
Hamna.
Si ni yeye tu peke yake juu ya gari. Inafaa Morara angeunda timu, akuje Jacaranda, atuweke chini, tuseme tutafanya aje? Kwa sababu gani? Upinzani saa hii haiko strong.
Naam.
Kalonzo ndio ametangaza ni mtu wa upinzani.
Naam.
But Wakenya wanasema Kalonzo ni muoga.
Naam.
But Morara ile kitu angefanya, angekuja atuite sisi wote, Omosh, mimi na watu wengine kwa bunge hapa, tukae chini tutengeneze strategy ya kutengeneza upinzani, kutengeneza upinzani.
Naam. Strategy. Naam.
Lakini Morara, mimi nataka nikwambie ni mtu anatafuta pesa kuweka kwa kaunti yake.
Upinzani.
Na Wakenya, mimi nataka niambie Wakenya, mimi na Omosh ambao wanaona saa hii wakitupea mandate tukuwe na financial ya kutembea.
Lakini wajua Morara pia alianza kule chini, hakuangalia kwa manake saizi amenunuliwa gari na hakuwa nayo. Kwa sababu wewe ukisema hakuna mtu atakuja kuchukua pale chini, lazima pia uinuke watu wakuone. Saizi ameweza kupewa nyumba ambayo itakuwa ni ofisi yake. Akishafanya mambo kule anakuja kufanyia mahesabu yake pale. Na mwenye amempea nyumba si mtu mwenye yuko hapa Kenya. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba ile kazi anafanya kuna watu wanaiona ni mzuri. Kwa nini nyinyi msisimame pia kama nyinyi?
Sisi tumejituma sana, na unajua kujituma kwetu naweza sema kulikuwa na bahati mbaya, kwa sababu mtu anajua unapo support Raila Odinga uko na pesa, na venye mmoja amesema kuwa na celeb ni gharama.
Naam. Naam. Naam.
Wale watu wako pale nje, usitamani kuwa celeb.
Naam.
Sisi watu wanaona tuko na do, sisi hatuna pesa.
Naam.
Tulianza siasa kupitia kwa Raila Odinga, na hiyo I think ndio Wakenya wanaona tuko na pesa.
Naam.
Tunaomba Wakenya venye wamesimama na Morara wasimame na sisi kwa upinzani. Kama tunaweza pata financial, tununue gari, tununue maspika, tutembee county kwa county, tuongee mambo ya upinzani, tukomboe Kenya 2027. Tunataka tuanze mapema hii slogan, tukue na gari, Tukuwe na speaker na serikali pia ituangalie, kwa sababu mahali tunaenda lazima tutakuwa tunaandikiwa, tunaenda leo Narok, tupewe barua na serikali, tuko na mkutano Narok na security kuwe tight.
Naam. Naam. Na security. Naam.
Hiyo ndio kazi ya serikali. Tuanze kuongea, tukomboe Kenya.
Naam.
Mimi naweza kuwa na pesa ya kukula kwangu, but siwezi kuwa na pesa ati niende nifanye mkutano Narok, nifanye mkutano Kiambu, nifanye mkutano kule nini Turkana.
Naam.
Hapana. Tunataka Wakenya na tuondoe ukabila.
Naam.
Mimi saa hii nakwambia nikipata pesa mzuri kitu kama 1M kwa akaunti yangu ama 2 point something kuendelea, naweza mobilize vijana wote Kenya mzima, kabila zote, tukae pamoja, tuondoe kwanza ukabila.
Naam. Naam.
Hatuwezi kutengeneza nchi yetu ya Kenya tukiwa na ukabila.
Lakini unaanza sasa ndio wengine waone ile kazi unafanya wakusaidie. Naam.
Tumeanza hii mchakato, tumeanza, lakini hatuna nguvu.
Naam.
Saa hii tunaanza kwa social media kusema ya kwamba sisi, mimi kama Mluya, Omosh ni Mjaluo, mimi ni Mluya, na in future Omosh atakuwa deputy wangu, mimi nitakuwa president kwa sababu mimi ndio niko na future ya kusimama.
Naam. Naam.
So Omosh namleta kwa siasa, siku moja pia yeye aenjoy, namlea akuwe deputy wangu 2052 ama 42.
Unamlea. Naam. Naam.
Mimi nataka nisimame siku moja president ya hii nchi yetu ya Kenya, akinijalia nifike.
Akitujalia Mola. Naam.
Na Omosh nimemweka hapa karibu ili nitakaposimama yeye akuwe deputy wangu.
Naam.
Ndio unaona tunatembea pamoja. So tunataka Wakenya vijana wote tusikuwe na ukabila, tuweke pamoja mawazo, tutembee, tusaidie, tukomboe Kenya 2027.
Naam. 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 Na Nuru, kuna kitu ambacho ulisema kwamba pesa ulipewa, ni kweli ulipewa, lakini umeelezea wananchi kile ambacho umefanya, pesa ambayo ilibaki haujui kama itakuja, manake hiyo ni ahadi ambayo uliahidiwa pale na Mheshimiwa Oscar Sudi. Tunaingoja tuone kama itafika, utafanya mambo yako. Lakini kuna kitu ambacho uliweza kuzungumza juzi, ukasema kwamba hauwezi ukaishi maisha ya Karen na kuna mtoto yuko pale nyumbani. Inamaanisha kwamba leo hii kupata pesa hauwezi maisha yakabadilika, lazima ukae na watu wa chini, manake uongozi unaanza pale chini.
Mimi nataka nikuambie kwamba siwezi enda kukaa Karen wakati siko stable.
Naam.
Mimi Nuru Okanga nalipia watoto school fees nyumbani.
Naam.
Yenye unaniona hivi.
Naam.
Na si ya kwamba nachocha. Mimi Nuru Okanga nabuyia watoto vitabu. Mimi Nuru Okanga wakati nimekuwa nyumbani nimebuyia watoto wa form 4 rim, watoto 30.
Naam.
So haina haja niende nikae Karen nilipe nyumba 40,000 na kuna mtoto pale nyumbani amefukuzwa school fees ya 10,000.
Naam.
Afadhali nikae kwa hii kijiji na mtoto nyumbani nisomeshe.
Naam. Naam.
Nataka siku moja wakisema wanataka lawyer watoe Kholera Ward.
Naam.
Hiyo ni product ya Okanga. Nataka siku moja wakisema wanataka daktari watoe Kholera Ward.
Naam. Naam.
Hiyo ni product ya Nuru Okanga.
Naam.
Mimi niko na foundation, Nuru Okanga Foundation, ambapo nataka pia upande wa serikali na mashirika ambayo sio ya serikali iingilie kati in support ili watoto wetu wafanye nini? Wasome, wasaidike.
Wasaidike. Naam.
Hiyo ndio focus mimi niko nayo. Haina haja niende nikae kwa nyumba ya ngiri 100 na mtoto nyumbani amefukuza school fees, ati mimi nalipa renti, ati nikae Runda nionekane niko Runda nitengeneze jina. Runda itanisaidia nini? Nakaa na wananchi, nakaa ground. So kama ile wanashinda wakiongea, na hii pesa ya Mheshimiwa Sudi imeleta shida sana mingi.
Mingi sana. Maanake nimeona watu katika mitandao ya kijamii, Nuru kutoka apewe pesa hachukui simu, mheshimiwa apokei simu.
Unaona, nashika simu kila wakati mimi, mtu anakupigia simu anasema tunataka ile pesa ya Oscar Sudi, tunataka utugawie kidogo, sijui tunataka.
Ama tukukujie.
Mimi sikupewa pesa nipatiane, nilipewa pesa nifanyie kitu ya maana.
Naam.
Na mimi najua kama kuna mwanasiasa ako 100% kwa kutimiza ni Mheshimiwa Oscar Sudi.
Lazima akupe masharti.
Mheshimiwa Oscar Sudi wakati aliniambia atanipatia 1.3, nilikuwa nafikiria pengine ni wanasiasa tu. Kuna wanasiasa wengi upande wa Azimio wananiambia nitakupea, nitakutumia 300, nitakutumia 400, nataka sijui nikufanyie nini. Mpaka sasa hivi Nyomoja amesema hawafanyi, lakini saa zile wanataka maandamano wanapiga simu, panga vijana 10, kijana mmoja ni pesa ngapi?
Nyinyi ndio wa kwanza.
Kila kijana atakuwa analipa thao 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 thao, wanatuma 10,000 vijana 10 ama 20,000 vijana 20. Saa hii mimi nimesema sitatumika tena, nichukue mubaya. Watu wanasema nimeenda UDA. Kama nitaenda hapo UDA na watu wangu nyumbani wasome, mimi nitaenda, my friend.
Unafaidika kule. Naam. Hamna shida.
Hamna shida. Saa hii William Samoei Ruto akisema anataka kumeet Okanga na niende nimwambie nataka sandpad lori mzima na anipee, nitakuwa mtu wake ya mkono.
Unaenda mbio. Naam.
Hiyo ni ukweli wa mambo.
Naam.
Tumekaa hapa Azimio, tumekaa hapa Azimio, kuna wabunge wanakula mshahara.
Hausaidiki. Naam.
Ikifika saa ya mkate wanaitana kule Jofu.
Naam.
Wanaenda kugawana mkate. Maandamano, Omosh na Okanga wako wapi? Itatusaidia nini?
Hamna.
Hiyo inanisaidia nini mimi Nuru Okanga? Kama Mheshimiwa Oscar Sudi ametokea from nowhere akanipatia 700 cash pap kwa akaunti yangu.
Naam.
Nimeenda nimenunua tingatinga, nimeweka stone, nimefanya nini?
Na nyumba yaja.
Na nyumba inakuja pia.
Naam.
Watu wameongea kwa social media kule nyumbani, sasa watu wananiheshimu, wanasema serikali imenibaia nyumba. Nashukuru. Hizi nyumba za zinaitwaje?
Affordable house.
Affordable house.
Naam.
Ruto jenga kwa wingi. Mimi ndio mmoja pia nafaidika kwa affordable house.
Hiyo ni pesa yako.
Ni pesa yangu but ni pesa yangu but bila pia kama haijajengwa huwezi pata.
Ni pesa yako. Naam. Na ndo manake nasema pia watu kusema kwamba umeingia kwa serikali upewe pesa. Watu waelewa kwamba hiyo ni pesa ya Mkenya, unasaidiwa kuweka hiyo pesa.
Sasa mimi nauliza wewe, unaweza nunuliwa na 1.3?
Mimi hiyo ni pesa kidogo kwa sasa hivi.
Wewe. Sasa hiyo watu wanasema ati Oscar Sudi ameninunua.
Pesa kidogo sana. Naam.
Mimi sijanunuliwa. Mheshimiwa Oscar Sudi.
Na Oscar Sudi pia tukimwangalia kule ulikuwa kwa Obinna TV mkiweza kuzungumza pale. Hatukusikia akikwambia nimekupea pesa. Alikuwa masharti ambayo alikuwekea ni kwamba enda ufanye kitu ambacho kitakuletea.
Bas, hivyo.
Hakukwambia kwamba usitoke Jacaranda. Siasa yako lazima upige.
Aliniambia kama siasa sio lazima tena nipigie siasa Jacaranda.
Naam.
Naweza kuwa nimekaa kwa nyumba venye Omosh amesema, mahali nitaweka biashara.
Naam. Naam.
Niseme mimi Nuru Okanga iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, ni post.
Naam.
Sio video itaenda.
Naam.
So sio tuna sisi ninatamani.
Naam.
Mimi natamani kivyangu nitoke Jacaranda. But huwezi toka Jacaranda kama hujui unaenda kufanya nini.
Naam. Kweli.
Mimi saa hii natamani kama hiyo pesa itaingia niende kukaa pale Donholm. Kuna kijiji pale Donholm imenipendeza sana. Nifungue kwa sababu nimeangalia pale nyumba ziko za bei rahisi, 5,000, 4,000.
Naam. Naam.
Niende nikae hapo, nifungulie bibi yangu saluni huko.
Naam.
Pia mimi nifungue kinyozi mahali, nikaenge kwa kinyozi. Niwe na manage vitu zangu, nikitoka hapo naenda nyumbani.
Naam.
Nikitoka nyumbani narudi hapo. Yaani nijikeep busy. Wasione tena ati Nuru Okanga ni mtu wa Jacaranda, watu wanidharau. Hiyo mimi sitaki. Yeah.
Lakini wanawaheshimu kwa sana manake sauti yako ilisikika pale.
Sauti inasikika.
Naam.
But sauti ikisikika na huna kitu kwa mfuko.
Shida.
Wenye mmoja amesema sauti yake inasikika na hata chakula kwa nyumba ni shida. Rent imemlemea. Na kuna watu wa Azimio, tuna support Azimio. Venye nimesema tu bado narudi hapo. Hawa wabunge angekaa chini waseme hawa vijana wawili wale wametukufia, tuwalipie rent.
Naam. Naam.
Inawezekana. Lakini kwa sababu watu wako wanajipenda, Selfish.
Selfish.
Mimi naweza shukuru tu watu wachache wale wamenisaidia, Makarena,
Kindiki.
Kindiki, George Wajackoyah, Oscar Sudi na nani mwingine, na Raila Odinga kuweka brand yangu juu.
Sudi, Oscar Sudi. Naam.
Wajackoyah alinipeleka shule. Yeye ndiye walikuwa wamefunga hiyo mambo ya kufanya mtihani, lakini alitumia crown yake.
Naam.
Kama yeye George Wajackoyah walikuwa wamefunga, mzee wa bangi Wajackoyah, yeye kama George Wachiuri Wajackoyah akasema huyu kijana lazima afanye mtihani, na nikafanya.
Ukapata ukafanya mtihani. Mzee wa bangi. Naam. Mtihani. Salasya pia akajenga nyumba.
Salasya akanijengea nyumba.
Naam.
So watu kama hao ndio mimi nashukuru. Salasya ameweka nyumba ya mabati 30.
Uko sawa.
Nikapiga plaster nikamaliza kila kitu. Akaleta kitanda kubwa 6 by 6 kubwa, mpaka hiyo kitanda inaumanga watu wengine.
Naam.
So mimi nashukuru.
Naam.
Asa George Wajackoyah ndiye anafanya 2027 naenda kusimama.
Naam. Naam.
Si kuwa na certificate ya form 4 ya standard 8.
Kwa hiyo unasimama na kule utasimama na chama kipi?
Vyama ni mingi. Unajua pia chama ya ODM ni yetu, lakini iko na unafiki. Mimi hiyo naongea bila uoga.
Naam.
Sababu mtu kama Babu Owino ameng'ang'ana na ODM, amepigana. Wakigawa mkate wanasema Babu Owino ni mtoto.
Naam.
Hakuna constituency inapanganga maandamano inashika kama hii Embakasi.
Naam.
Lakini ikishafika saa ya meza, kuna wenye ODM wanapewa.
Na kuna wenye si wenye ODM hawapewi.
Naam.
So mimi kama Nuru Okanga, ODM najua Kakamega Oparanya ndiye anapeana certificate.
Kwa hiyo upo nje.
Na mimi sifungi na Oparanya. Mimi najua. Si ati naongea nifurahie mtu. Mimi najua Oparanya akiniona hawezi nipea.